Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana leo Jumapili tulivu kabisa ya tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020. Karibu sana nikusogezee yale yaliyopewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa. Toleo maalum la Jumapili HabariLeo, lakini pia toleo maalum la Jumapili la Sunday News na lile toleo maalum la michezo ambalo linatoka mara moja tu kwa wiki la Sport Leo. Yote hayo yamesheheni habari kemkem. Sasa na kusogezea yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yote hayo matatu, tukianza na gazeti la Sunday News kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele, Rais Magufuli ampongeza rais mteule wa Burundi Ndayishimiye, huku Tanzania ikiomboleza kifo cha Pierre Nkurunziza. Habari hiyo pia utaipata kwa undani kabisa ukijipatia nakala yako ya gazeti la Sunday News. Wafanyakazi 8 wa bandari wafikishwa mahakamani, hiyo ni nyingine nayo ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Sunday News. Wasomi wananchi waipongeza bajeti, lakini mashine ya kwanza ya uchenjuaji wa dhahabu kuanza kutumika. Tukielekea katika ukurasa wa nyuma, kombola la Barama laibeba Yanga, Simba kukutana na mtihani mzito dhidi ya Ruvu Shooting, lakini serikali yasema mashindano ya Olimpiki jijini Tokyo ni salama. Tukiemea katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, toleo maalum la Jumapili, katika ukurasa wa mbele kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele, wabunge waikubali bajeti wa msifu JPM, hiyo nayo utaikuta katika gazeti la HabariLeo. Joto urais Zanzibar kuanza kupimwa kesho, hiyo ni nyingine nayo. Lakini polisi wafichua ekari 100 za bangi milima ya Uluguru, hiyo ni nyingine pia ambayo utaikuta katika ukurasa wa tatu. Tukielekea katika ukurasa wa nyuma ambako huko nako habari za burudani pamoja na michezo ndio zimepewa kipaumbele. Simba Azam viwanjani leo, lakini Yanga yafanya mambo ndani, Nandi Harmonize acha lizame. Hizo ni ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa nyuma ambako huko habari za burudani na michezo ndio zinapewa kipaumbele. Katika gazeti la Sport Leo, gazeti hili la michezo na burudani kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele, Yanga wakitaka lao wapishe. Habari hii utaipata katika ukurasa wa tatu. Zile raha za Kagere Chama Boko leo tena, lakini corona ilivyozipa hasara klabu za EPL. Hiyo ni makala nzuri kabisa ambayo utaisoma katika gazeti la Sport Leo. Sasa niendelee kukumbusha kupakua app ya TSN ili uweze kusoma magazeti yako pendwa kabisa mtandaoni kwa gharama nafuu, lakini pia nikukumbushe kujipatia nakala ya magazeti haya kwa gharama nafuu pia. Mimi naitwa Tagato James Tagato, hii ni Daily News Digital.